Wako watu wengine wanadhani siasa ndio ugali, wanadhani siasa ndio pilau, wanadhani siasa ndio wali, wanadhani siasa ndio raha. Siasa ni raha pale inapokuwa inatupeleka kwenye amani. Inapokuwa siasa au demokrasia ya maana ni ile inayotujengea na kutupeleka kwenye amani. Inapokuwa demokrasia inakuwa sababu ya watu kufa, sababu ya watu kuumia, sababu ya watu kupata matatizo, kuacha kula, sababu ya watu kuacha kufanya shughuli zao, basi haina maana. Kwa hiyo mimi nasema hii nchi ina serikali, ina vyombo vyake, ina jeshi la polisi ambapo kazi yake ni kudhibiti watu wasitende makosa ya jinai, wasitende makosa, wasiwanyime watu wengine fursa ya kufanya mambo yao. Maana kuna watu wengine hawako interested na siasa, wanataka kufanya shughuli zao tu. Kwenye mataifa yaliyoendelea huko, it's only maybe less than 50% ndio wanaokwenda kupiga kura. Watu wengine wanaendelea na shughuli zao tu. Ukitaka urais unamkuta rais wa Toyota, unamkuta rais wa nini. Sisi huku tunataka rais, rais, rais wa nchi tu. Hatuwezi kuwa marais wote. Kwa hiyo mimi niseme tu, simamieni amani, simamieni utulivu wakati wa uchaguzi, jeshi la polisi. Kila mtu achukue jukumu lake. Kama ni kwenye kata, tuna polisi kata, mtu akileta fujo dhibiti. Kama ni kwenye wilaya, tuna OCD na watu wako, mtu akileta fujo kwenye wilaya yako dhibiti. Awe wa chama chochote, awe wa Kafu, awe wa Chadema, awe wa CCM, akileta fujo dhibiti. Tunataka watu wachague kwa amani na utulivu. Na sio kuachiwa tu, sio kumwachia tu mpaka usikie IGP kasema. Ikiwa ni kwenye level ya mkoa dhibiti. Ikiwa ni kwenye level ya taifa dhibiti. Lazima sheria ifuatwe. Hatufanyi uchaguzi kama sisi wanafunzi wa uchaguzi. Sisi wa Tanzania katika ukanda huu tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia mara nyingi kuliko nchi yoyote. Haiwezekani tukasikia watu bado wanakufa kwenye harakati za uchaguzi. Mkoa huu na mikoa mingine ya ukanda huu, kwa maana ya mwambao wa mipaka, ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na sio linakuwa lango la kuingiza wageni bila utaratibu. Na kwa bahati mbaya, majirani zetu katika ukanda huu wamekuwa na historia ya machafuko chafuko kwenye nchi zao. Kwa hivyo tumepokea wakimbizi wengi wengi sana kwa ukanda huu. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia usalama wa raia, usalama wa nchi, lazima uone kwa mkoa huu unadhibiti hawa wageni waliopo, kwa sababu wageni kinakuwa kama ndio chanzo kikubwa sana cha matukio ya uvunjifu wa amani. Ni lazima wote tusimame nao na tushughulike nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu lako kubwa ni hilo, na ndiyo maana nyinyi huku mnapaswa kufanya kazi kama timu, kufanya kazi kwa pamoja. Hawa wakimbizi kwa mfano ambao wao ni wengi kiasi cha 240,000, 214,000 ni Warundi hao, ambao kwao wamefanya uchaguzi kwa amani na wamepata kiongozi na maisha yanaendelea, lakini hawa wengine wana hiari kurudi, wengine bado hawataki kurudi. Ni lazima tuendelee kama serikali. Sisi tunachotaka, tunasema tunataka warudi kwao, lakini tunafahamu kwamba hatuwezi kuwarudisha kwa nguvu, lazima tuwarudishe kwa hiari kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, lazima tuwarudishe kwa hiari. Lakini hiari hii maana yake nini? Kama mtu anajua akienda kule atapata shida, lakini huku anasaidiwa karibu kila kitu, ni ngumu sana kumshawishi kurudi kwa hiari. Kwa hiyo lazima tuendelee kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza. Katika level ya mkoa ninaamini mmefanya vizuri, mmezungumza sana, mmetembeleana sana. Iko haja sasa tukaongeza jitihada ya kuzungumza hata katika level ya kitaifa ili tuweze kuona namna gani hawa wanarudi kwa spidi kubwa. Idadi ya 400 kurudi kila baada ya wiki ya mwezi kwa wiki itatuchukua muda mrefu sana kwa 200,000 Takriban na 40 na 14 kurejea wote Burundi itachukua muda mrefu sana, na kwa sababu hiyo basi kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati mingine kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ikiwemo UNHCR, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la wakimbizi, kuhakikisha kwamba tunazungumza, na kama kuna maeneo ambayo tuna mitizamo ya tofauti basi tunakubaliana na kuchukua hatua, lakini ambalo haliepukiki ni kuhakikisha kwamba wanarejea kwao kwa sababu kwao kuna amani. Kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa vitambulisho vya uraia wa Tanzania, eneo muhimu sana ni utambulisho. Utambulisho ndio eneo muhimu sana, sio utoaji wa kitambulisho. Utoaji wa kitambulisho ni process ndogo sana, lakini utambulisho, unamtambuaje mtu kwamba huyu ni Mtanzania na anastahili kupewa kitambulisho cha Mtanzania, cha uraia wa Tanzania? Eneo hili linapaswa kuangaliwa kwa makini sana, kwa hasa kwa mikoa hii, kwa sababu unapompa kitambulisho, unampa utambulisho, utambulisho unafanywa ni mchakato, lakini mtoaji wa kitambulisho ni NIDA. Lakini huu mchakato huu hauwezi ukawa mtu mmoja. Kwa hiyo rai yangu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba pale ambapo wenzetu wa uhamiaji peke yao ndio wanaokaa kuverify kwamba huyu mtu ni Mtanzania au sio Mtanzania, si swala la utafiti mdogo, ni utafiti mkubwa mkubwa. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mungetengeneza tu task force ya mkoa ya kusaidiana na hawa wa uhamiaji ili waweze kufanya huo upekuzi na kutoa huo utambulisho, ili hatimaye NIDA waweze kutoa kitambulisho kwa muhusika anayeomba kitambulisho. Mkiliacha hivi likawa la mtu mmoja anatoa utambulisho, it's a big process. Alafu anatoa mtu mmoja tu, kwanza linaweza likawa lina shida, kwa sababu mtu mmoja anawezaje kutoa utambulisho wa uraia? Kwa sababu unapokitoa kile kitambulisho umempa mtu, in essence umempa mtu uraia, na mchakato wa kumpatia mtu uraia ni mchakato mkubwa sana. Vyombo vyote huwa vinahusika. Kwa nini kwenye kipindi hiki cha kuwatambua hawa ambao kuna utata wa walio wa Tanzania na wasio wa Tanzania, tukamwachia mtu mmoja tu wa uhamiaji amejifungia pale, alafu anasema wewe kachukue kitambulisho cha uraia, wewe hapana? Nadhani hili jambo ili tulifanye vizuri, basi itengenezwe task force kwa vyombo vyote viweze kukaa na watu wakichujwa pale, wakipita, wamepita, wanapita, kama anastahili anastahili, kama ni kuchukua alama za vidole nini, mpitie mfanye, halafu ndio anapita kwenda kwenye hiyo stage ya kupewa kitambulisho na NIDA. Ikifanyika na watu wote, kwanza itakuwa tunaamini hiyo process, lakini pia itakwenda kwa haraka kuliko sasa ambapo mpaka sasa hivi utoaji wa vitambulisho bado kwa asilimia ndogo sana kwenye mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.